Thank you nango jitioge ni metha-inĩ ya Hotline Media TV na leo tuko maeneo ya Kimbo, tuko na kijana finest Vincent Kenya Boy.
Yeah,
Karibu sana kwenye Hotline Media Show.
nashukuru sana.
Na nafahamu ya kwamba umekuwa ukijiangalilia katika mitandao imekuwa ikiwaka moto na hii familia yenye iliachwa na Betty Bayo. Kuna mzee huyu mmoja Pastor Bishop Kanyari na kuna yule mwanaume mwingine alikuwa mumewe Betty Bayo, alikuwa anaitwa Tash.
Naam.
Na kumekuwa na vurugu sana, ni kwa sababu Tash anakaa na watoto ambao kuzaliwa mazaliwa na Kanyari, Bishop Kanyari. Na Kanyari anadai kwa wakati huu anahitaji watoto wake ama atoboe. Wewe kulingana na wewe unaona Kanyari akae na watoto ama asikae na watoto?
Mi kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunikaribisha katika hii show ya kwako. Mi kitu ambayo mi ningetaka kusema ni hivi. Kanyari anafaa apewe watoto with the immediate effect. Kwanza kitu hata kwanza by the way hata Kanyari anafanya makosa kuomba mwanaume mwenzake ruhusa ati achukue watoto. Unawezaje kaomba mtu ambaye hata damu hata haziingiani ati unamuomba uchukue watoto mpaka unampeleka ati kwa koti?
Lakini kaka, Kanyari ataweza kukaa na mtoto wa kike?
Kabisa? Mtoto wako mwenye umezaa wewe mwenyewe umezaa damu yako, unawezaje kakosa kulea watoto wako?
Kulingana na online conversation inasema Kanyari hajafikia ile kiwango ya mzee wa kukaa na mtoto wa kike.
Okay, wakisema hivyo mbona Tashi akae na watoto ambao si wake? Hata damu hakuna pahali penye hiyo damu inaingilia.
Unajua kuna vile kabla Betty Bayo aage alikuwa ameacha watoto wakae na Tash. So Tash amekaa kama mwanaume ambaye anaweza kaa na watoto.
Mimi kitu ya kwanza ambao ningesema Kanyari, tebu chukua watoto wako, hiyo ni damu yako, kwa sababu mwanaume ni mwanaume, na ukiangalia huyu mtoto ambaye saa hii anaitwa ambaye ndio Sky, huyu mtoto saa hii ameshamea. Huwezi jua huyo mwanaume ni nini, atachukua sekunde 2 na utakuja kulia wewe mwenyewe wewe Kanyari, kwa sababu huwezi jua ni nini huyu mwanaume anapangia huyu mtoto, kwa sababu huyo mtoto anaweza kamgeuza akuwe bibi, yeah?
Eh?
Na umeona juzi huyu mtoto vitu ambavyo ameanza kuongea kwa mtandao ya kijamii ni vitu za watu wazima, of which huyo mtoto hata kwanza ako 14 years, yeah? Na vitu ambazo anaongea pale kwenye mtandao ni vitu so sensitive. Kanyari, kama unaweza kaangalia hii video, huyu mtoto anafaa umchukulie, umchukue na umweke vizuri, kwa sababu najua anasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. So hizi ni vitu wenye anafanya, pengine kuna vitu ambayo mlikuwa mnafanya zenye aliona. So Kanyari, before iwe too late.
Lakini kaka, huoni kama unamuonea Tash? Ni kwa sababu Tash ameleta image yake kama mtu mcha Mungu.
Hakuna bro, wacha sasa nikuambie. Hiyo ni wanasemanga ni ngozi ya kondoo imejificha ndani ya kitu kama hiyo. Kanyari, chukua tafadhali, chukua watoto wako. Huyo ni umbwa mwitu ambaye amejificha ndani ya, kwa sababu you never know, hata saa hii vile tunaongea saa hii huwezi jua ni nini amefanyia huyo mtoto, yeah? So before mambo iwe mbaya zaidi, chukua watoto wako, kaa na wao. Wewe ndio mzazi, wewe ndio unajua watoto wako ni nini wanataka, ni nini hawataki. Yaani kutoka utotoni mpaka saa hii ambapo hao watoto wamefika, kuna pahali penye huyo Tasha alikuwa anakusaidia kulea?
Lakini lakini tuangalie hapa, Bishop anaamkia kanisani anahubiri, ako na biashara zake, atapata wapi wakati wa kukaa na hao watoto?
Hakuna pahali alikuwa Ndio. Hao watoto lazima, kwani hakuna maid?
Eh?
Si awaandikie maid?
Uh-huh.
Yeah.
Unataka watoto wakae na maid?
Afadhali wakae na maid. Unajua maid hakuna kitu anaweza kafanyia watoto, lakini mwanaume najua hisia zake yani tu zikibadilika mara moja na unaona kwanza huyu Tash anafanyia mtoto sijui ni masaji ama anamtengenezea nywele. Hebu imagine huyo mtu ashikeshike tu hivi huyo mtoto by mistake. Eh?
Ni kumuonyesha mzazi, kuonyesha mtoto upendo.
Feelings. Hiyo hakuna upendo. Ndio brother, nimekuambia aje saa hii mtoto mwenye si damu yako, unajua kama ingekuwa ni damu yako ndio ungeogopa, lakini mtu si damu yako, eh? Unamshikashika aje ati unampaka ma makeup mara unamfanyia nini vitu kama hizo, hiyo hapana. Hii mambo na kusema ati umepeleka ati kotini vitu kama hizo, hata ufai kuomba hata serikali ruhusa.
Asubuhi na mapema beba panga mpaka penye hao watoto wanaishi hapa Kiambu. Yaani uchukue watoto wako. Eh? Kuna pahali pagani mmeandikiania ati kuna kama Tash angekuwa ni tunasema aje? Kama Tash angekuwa sasa sijui vile hii kitu ndaweza
Lakini watoto wanakaa wako comfortable kukaa na Tash?
Hao watoto si hawako comfortable. Watoto juzi wameongea hapa kwa mitandao ya kijamii, wamesema maid alifukuzwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Of which kuna hidden agenda. Ukiona maid amefurushwa, kuna hidden agenda iko hapo kwa hiyo nyumba. House boy, shamba boy alifurushwa pia yeye. Kumaanisha kuna agenda ambayo inafaa nini? Iko hapo hidden kama hamuoni. Mbona hao watu wawili wafukuzwe ndio hao watoto peke yao wabaki? Yeah? Kuna hidden agenda
Kama wewe, kama tuseme kwa mfano umpate mtoto wa kike siku moja akuagize, "Babangu, nitengeneze hii nywele ama nitengeneze hapa," au utamtengeneza kuongea ukweli?
Huyo ni baba. Unajua kuna tofauti ya baba na mtu ambaye amejileta. Eh? Kuna baba na kuna mtu ambaye amejileta, anataka kujifix kwa hiyo familia. Na huyo si baba yako. Eh? Saa hii hata kitu mbaya ifanyikia watoto, Kanyari ni ndiye atafuatwa, si Tash. Kitu ambacho kama hujui. Kanyari ni ndiye atakimbizwa.
Kwa sababu ndiye baba mzazi.
Ndiye baba mzazi. Yeah. So, mambo na kutuambia ni Tash, Tash, Tash. Vile Kanyari alisema jana, huo ni mzee wa kuchemshwa. Imagine mwanaume mgani unajibreach? Eh? Wewe unaona kama huyo mtu ako normal? Mwanaume mzima unajibreach. Eh? Unakaa kama nyanya. Eh? Sura imegeuka, yani imekuwa brown kabisa. Eh? Huwezi tuambie huyu ni baba wa watoto. Yeye imagine aliacha watoto wake wako ng'ambo. Amekuja kulea watoto wenye si wake. Eh? Wewe huoni hapo kwa kuna kitu ambayo iendelee mzuri?
Lakini Tash huwa anasema kabla Betty Bayo aage dunia alikuwa amemwachia kazi ya kulea watoto.
Betty Bayo hiyo ni hiyo hakuna penye wanaingiziania. Unaona kama Betty Bayo wangekuwa wamezaa na Tash, hapo tungesema at least hao watoto wangelelewa wakiwa watatu. Lakini sasa hao watoto ni wawili na hiyo damu ya Kanyari peke yake. Eh? Ndio nasema kama angezalisha Betty Bayo hata kama ni mtoto mmoja, hapo wangefanya co-parenting wakiwa watoto wangapi? Watatu. Lakini hakuna pahali Tash amezalisha hata Betty Bayo. Hiyo miaka ngapi? Waliishi naye miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 unataka kuniambia hata kama ni wewe mnaishi na mtu kwa nyumba, yeah, miaka 5 na ni mwanamke. Hakuna mbegu hata ungepanda? For sure, hata kama wewe kichwa chako ni mbaya, miaka 5 ndio ujue hata Betty Bayo alikuwa anachezea huyu mwanaume. Miaka 5, imagine, 5 good years. Hakumzalia hata mtoto hata mmoja.
Neno moja kwa Tash.
Hmm? Tash, kitu moja, peana tu watoto. Simple. Watoto hakuna mtoto wako hapo, hakuna damu yako hapo. Eh? Wewe unataka kuharibu watoto wa wenyewe, ukishawaharibu utorokea US. Eh? Unajua before hii mambo ikue mbaya zaidi, Kanyari anafaa achukue sahi watoto before Tasha. Kuna kitu ambaye ukiona maid na house boy au shamba boy wamefukuzwa, kuna kitu iko hapo ndani, kuna kitu nataka kufanyika, na kwa sababu unajua kale ka kijana kadogo akaelewi, kanaitwa Dani. Unajua kale katoto kanaweza kaambiwa aje, wewe hata watch nini, hata watch pale movie, kaekewe pale screen ama PS kacheze cheze. Wakiingia kwa hiyo nyumba, utajua huyo msichana ni nini amefanyiwa?
Hautajua.
Hautajua ni nini amefanyiwa. Na unajua ataambiwa aje, we nyamaza, nitakununulia iPhone. Unajua ni msichana, unajua wasichana wanadanganyana na vitu simple simple. Nitakununulia hii na hii viatu, ama nitakupeleka country nini, vitu kama hizo. Na atafanya hiyo kitendo.
Ni kweli.
Eh? Na mwisho wa siku mtakuja kusikia Sky amezalishwa na Tash mtoto. Mtakuja kuambia watu nini sasa hapo? Hapo unajua ndio Kanyari niende atakuja kukimbizwa. Hmm? Yeye ndiye atakuja kupigwa vita kwa social media. Yeye ndiye atakuja kukimbizwa vibaya sana. Akiambiwa sasa, ona uliachia mtu watoto wako wewe mwenyewe. Sasa mtoto wako amezalishwa na mwanaume mwingine. Eh? So you should take the precaution saa hii saa hii with immediate effect. Alafu kitu ingine umeona hata miaka 2 ijaisha, jana tu after Kanyari ameongelelea hii maneno. After Kanyari ameongelelea hii maneno. Umeona nani Tasha Tash wamebadilisha ile Facebook page ya Betty Bayo. Sasa hii inaitwa Tash Family.
Ile ya nyimbo za Betty Bayo yenyewe.
Yeah, imewekwa sasa hii inaitwa Tash Family. Wewe huoni hapo bado kuna kitu ambayo inaendelea? Hmm? Which huyu jamaa kuna vitu anataka.
Lakini waliachiwa the account.
Waliachiwa na nani?
Na Betty Bayo.
Betty Bayo kuna pahali alimwambia access hiyo account?
Eh?
Eh? Kuna logins alimwachia.
Maybe ni mtoto wake mwenyewe.
Na ndio hiyo sasa ndio tunataka kukuambia. Kuna logins ambazo nani Tasha alipewa atumie hiyo page. Kuna pahali waliandikiana chini ati niki
Maybe wanataka kubadilisha ndivyo hela zikiingia wanaweza kuzitoa kwa njia rahisi.
Kuna hiyo page, imagine hakuna penye inatumika. Tangu Betty Bayo aage dunia, hiyo page hata ukiangalia the last photos ni za hiyo enzi peke yake, lakini jina tu peke yake ndio imebadilishwa. Na hata huyu mtoto peke yake alikuwa anasema, unajua huyu mtoto ni brand ambassador.
Eh, yeah.
Pesa zote za content yenye alikuwa anapata Tasha alikuwa anachukua. Yeah? Kila kitu ni yeye alikuwa anachukua. Mbona mbona
Lakini nilimtazama akiongea akasema mamake kabla aage alikuwa amemfungulia bank account ambayo pesa zilikuwa zinaingia hapo.
Ndio hizo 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 pesa, si mbona utumie pesa ya mtoto mwingine? Alafu tena kitu kingine, Kanyari ni yeye ndiye anafanya shopping. Kanyari ni yeye ndiye analipa rent. Huyu mzee mbona, yani mzee amewekwa kwa nyumba kama chihuahua.
Nakuuliza, Kanyari analipa nyumba yenye Tasha anakaa.
Imagine.
Eh?
Kanyari, imagine, analipa nyumba ambayo Tasha anaishi. Eh? Shopping ni yeye anafanya. Watoto wakitaka kuenda nchi za ng'ambo ama kufanya trips, Kanyari yeye ndio anashughulikia.
Anashughulikia.
So Kanyari hata wewe ndio mwenye makosa. Unalea mwanaume mwenzako.
Lakini tukuje hapa kaka, ukipata mtoto ambaye ako na talanta alafu hiyo talanta unaweza ifanyisha kazi, maybe the person behind the camera ni Tash, anamsaidia yule msichana kupata hela pia watumie pamoja.
Anamsaidia Anamsaidia kivipi? Ah, anamsaidia kivipi?
Eh?
Anamsaidia, ndio nakuuliza, anamsaidia kivipi?
Kushika hiyo kamera, kurekodi, kumsaidia, the motivation like a manager.
Manager ni wengi bro. Ndio nakwambia manager ni wengi huko.
Hamtaki Tash afanye kazi katika hiyo.
Hatutaki Tash, Tash asikaingiliane na familia ya Kanyari. Eh? Kama Kanyari anataka kuoa, atafute bibi mwingine au watoto wakuja wakae na huyo bibi mwenyewe sasa Kanyari anataka, lakini si mwanaume, eh?
Anataka.
Na kwa hii dunia mtu wa kwanza hata wame break history ni Kanyari na Tash. Kuoa mke mmoja, wanaume wawili walikuwa wameoa mke mmoja, hapo ndio wali break the record, world record.
Kuoa mmoja.
Eh?
Eh. In Kenya.
In Kenya hakuna pahali pengine kumeshaifanyika kitu kama hii na kukajulikana, ni hao tu peke yake. Eh? So nani apewa watoto wake?